Ni katika sherehe za karne moja nyumbani kwa mzee Peter Kivuva, zaidi ya wanakijiji 600 wakifika kwake kusherehekea siku hii ya kihistoria. Baada ya kustaafu mwaka 1965 wakati taifa la Kenya lilikuwa limejipatia uhuru, mzee Kivuva akisalia sasa kufanya juu chini kuhakikisha familia yake inapata mahitaji ya kila siku.
Sasa unene lono kililasya ninya marehemu.
Ukimwangalia kwa makini mzee Kivuva utadhani miaka 101 ni michache mno, lakini kulingana naye mipango bora ndiyo msingi wa maisha bora licha ya kiwango cha mapato.
Pesa ya pensheni si kuwa mingi ati ya kuweka, ni ya kupata ya kula tu kila mwezi, maana nikupata kidogo tu kama 5,000 tu kwa mwezi. Kwa hivyo si pesa ya kuweka, mimi ya kutumia tu, natumia kwa chakula na haja yangu ile nataka. Kwa hivyo pesa si nyingi, pesa nilikuwa, lakini ile nilikuwa napata imenitosha, maana nilipata pensheni kama watoto yangu bado kuenda high school. Watoto wangu walianza high school wakati natoka kazini, na nilisomesha wakaenda university, wakaenda hata wengine ni doctor. Kwa hivyo pesa hiyo ilikuwa natosha tu.
Mkewe mzee Kivuva alifariki mwaka 2009, jambo lililomwacha na upweke. Mzee huyu na mkewe walikuwa wamebarikiwa na watoto 10, japo kifo kikawanyang'anya watoto watatu.
Niliona hii sherehe ya leo, nilirudishia Mungu asante kanisani, na nikaona nirudishie watu wa jirani yangu, marafiki na majirani, tupate kusherekea, maana miaka naona ni mingi na ni karibu kwenda.
Kulingana na mwanawe wa tano John Kivuva, kuwatunza wazazi wakati wakiwa uzeeni huwasaidia wazazi kuwa na afya bora, akiongeza kuwa wanahakikisha kila Jumapili wamempeleka mzee kanisani kuhakikisha anakuwa na uhusiano wa karibu na muumba wake.
Men lack social support systems when they go home. They lack social support systems. They go home and they find it is only themselves in the home. The wife has gone to a women meeting on Monday, on Tuesday, another one which they save, Wednesday, another one for church, and they save for Christmas. And so women know how to support one another. But men sometimes we refuse to go away from that rocking chair phenomena. Rocking yourself in the office with the uniform, with a hat. But when you go home, you expect people to call you afande. And you find people will not call you afande the way you are called.
Maisha ya mzee Kivuva ni dhamirisho tosha kuwa afya bora ya mwili na kiakili ni chanzo cha maisha marefu. Kwa kweli, kuwasha mshumaa wa miaka 101 ni baraka. Anthony Mthiani, Undugu TV.